Huququ zaujati ala zawjiha, haki za mwanamke juu ya mume wake. Al-awwalu, haki ya kwanza ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuwafanyie wake zetu, nafaqatu taami washarabi walkiswati. Wanaume kuweni makini sasa hapa. Tulikuwa tunasherekea kwa upande wa kina mama na kina dada jinsi wanavyotakiwa kutufanyia sisi haki zile, lakini leo hizi zinatakiwa tuwafanyie wake zetu. Haki ya kwanza, nafaqatu taami, ni kutoa chakula, washarabi na kinywaji, walkiswati na mavazi. Mimi na wewe tunatakiwa wake zetu tuwalishe vyakula vilivyokuwa bora, lakini pia tunatakiwa tuwape vinywaji vilivyokuwa bora, lakini pia tunatakiwa wanawake wale tuwanunulie mavazi, sio wao wanajinunulia wenyewe kwa kuchangachanga na kuwekaweka kulingana na zile fedha unazompa ambazo ni za chakula. Hapana, wewe binafsi unatakiwa utenge fedha, umwambie mke wangu, hizi ni za chakula, hizi hapa ni za vinywaji, hizi hapa ni za mavazi. Tajibu nafaqatul mat'ami wal mashrabi, inalazimika kutoa chakula pamoja na kinywaji, walkiswati, pamoja na mavazi, lizaujati ala zaujiha, hii ni haki ya mke juu ya mume wake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo wake, nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kuiangalia familia yake. Yani yule ambaye anazo, yule ambaye ni tajiri, yule ambaye ana mali, aiangalie familia yake kadiri ya uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asiache familia yake inahangaika, asiache familia yake inateseka, familia yake inasulubika kwa kupitia njaa, kwa kupitia shida, wakati yeye ana uwezo wa kifedha. Sheria inamwambia atoe mwenye uwezo kadiri ya uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuiangalia familia yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala riziki yake ameifanya finyo, riziki ameifanya ni ndogo, falyunfiq, na atoe kuiangalia familia yake, mimma atahu Allahu, kutokamana na kile alichompa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni fukara, hata kama ni masikini, unatakiwa utoe kuilisha familia yako, kuiangalia na kuihudumia familia yako kwa kadiri ya uwezo Allah jalla fi ula aliyokujalia nao juu ya ufukara na umasikini wako. La yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha, haipi uzito Mwenyezi Mungu nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi kitakuwa na uwezo nacho. Usijipe uzito Sheikh juu ya kuiangalia familia yako ikapelekea kwenda kuiba, ikapelekea kwenda kunyang'anya, ikapelekea kwenda kudhulumu. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuikalifisha nafsi, hawezi kuipa uzito nafsi isipokuwa kile ambacho nafsi kitakuwa na uwezo nacho. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito ni wepesi. Yale matatizo unayoyapitia ndani ya nyumba, ile shida unayoipitia ndani ya nyumba, ile misukosuko na tabu ambazo wazipitia ndani ya nyumba, wewe mwanamke ambaye umemilikiwa na mwanamume ambaye wakati huo hana uwezo, wakati huo mfuko wake bado haujakuwa mzuri, Basi Allah jalla fi ula anawaambia muwe na uvumilivu. Kwa sababu gani? Baada ya ule uzito mnaopitia wanandoa, baada yake kuna wepesi ambao Allah atauleta. Hiyo ni Suratu Talaq aya nambari 7. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili hii. Fi qawlihi jalla wa ala, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfiqa, bimaana atoe mwanamume kulingana na kuisaidia na kuipa familia yake. Amrun min Allah, hii ni amri kutoka kwa Allah, sio jambo la khiari. Kulisha familia yako, kuivisha familia yako mavazi yaliyokuwa bora na kuweza kuwapa vinywaji vilivyokuwa bora familia yako, sio jambo la khiari ya kwamba ukitaka utafanya, usipotaka haufanyi. La, amrun min Allah, hiyo ni amri kutoka kwa Allah. Bilinfaqi ala zawjati, kuweza kuwahudumia wale wake zenu au wale wanawake, ala qadri taqati zawjati wa yasarihi. Hii inakuwa ni kwa kadri ya uwezo wa yule mwanamume na wepesi aliyopewa na Allah jalla fi'ala. Ihudumie familia yako, iangalie familia yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hili ni jukumu lako kama mwanamume. Nenda kwenye tafsiri As-Saadi ukurasa 872, hayo maneno utayapata. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala fi dhikri nisa, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika kuwazungumzia hawa wanawake, walahunna alaykum rizquhunna, na nyinyi wanaume, wanawake wana haki kwenu nyinyi kuwaangalia katika upande wa chakula. Hiyo ni haki ya mwanamume, anatakiwa amfanyie mke wake. Wa kiswatuhunna bilma'ruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Lakini leo ma'al asafi shadid, wanaume ni kama hatuoni amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna wanawake wanahangaika leo. Leo kuna wake wanateseka leo, kazi yao ni kuombaomba katika vijumba. Ni kwa sababu gani? Wanaume zao hawawaangalii ipasavyo. Tena maal asafi shadid, inafikia mahala mwanamume yule ambaye hatoi posho wala chakula ndani ya nyumba, haangalii familia yake, ametoka kwenye mihangaiko, akija nyumbani anakuta kuna chakula kimepikwa. Shekhe, mwanamume yule anakaa anapinda mgongo, mtoto wa kiume anakula. Baada ya kula eti anamshukuru Mungu. We ni bwege wa mwisho, wewe ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Hii ni haki yako ya kumlisha yule mwanamke. Leo hukuacha hata shilingi ndani ya nyumba, umekuja kumkuta mke wako kaandaa chakula kizuri. Mwanamume mwenye wivu anatakiwa lazima aulize, hawezi kula chakula kile. Mke wangu mimi nimeondoka asubuhi, sikuacha hata shilingi, hiki chakula kimetoka wapi? Na akupe maelezo yaliyonyooka. Lakini leo maal asafi shadid, wanaume ambao hatuna wivu kwa wake zetu, madude ambayo ni madayuth, yanakwenda yanakaa yanakula chakula kama kile. Shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii wakati mwingine tunapoiandaa hali kama hii ndani ya majumba, inaweza kuwa ni chanzo na nafasi kutoa mlango, njia ya mwanamke kwenda kuzini. Kwa sababu gani? Unapoondoka hauachi chochote, ukiulizwa tena umkali. Tena baadhi ya wanaume ambao hawana mbele wala nyuma, anamwambia mke wake, bwana jiongeze bwana, we mtoto wa kike bwana, umeniona mume wako sina kitu, jiongeze. Unamaanisha nini ukimwambia jiongeze? Maana yake kama mimi nimeshindwa, basi hebu angalia, tafuta baka, nenda katafuta mwanamume mwingine ambaye utakwenda naye tupate chakula. Huu ni upumbavu shekhe.
Nitawapeni mfano wa kisa kilichokuwa hai ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Nikiwa mahala fulani sipataji, tulikuwa na jirani. Jirani huyo alikuwa na mke wake, anaweza kuondoka na kusafiri kwa kipindi kirefu, Sheikh, hamwachii mke wake hata shilingi, hata shilingi hamwachii. Mwanamke yule ikawa kazi yake ni kugonga milango ya majirani. Hodi jamani, nisaidieni, hali yangu mwaijua, mume nilokuwa naye ndio huyo mnayemjua, naomba mnisaidie jamani, nitakufa njaa na watoto wadogo. Huruma ile watu inawaingia, wanafanya nini? Wanamsaidia shekhe. Siku moja akachoka zile hali saa zote kugonga milango, ikafikia mahala kukaa nje ya nyumba pale kuna baraza, amekaa pale ameshika tama, hana la kufanya, machozi yanamwagika. Akapita Msamaria mwema shekhe, lakini alikuwa ni mwanamume. Alipopita pale kamuona yule mwanamke hali aliyokuwa nayo. Hata wewe lazima utajiuliza, labda uwe na moyo wajiwe. Alipomuona yule mwanamke akamsalimia, samahani dada, una matatizo gani? Mbona naona unalia? Akamuelezea ile hali anayoipitia pale nyumbani. Yule mwanamume alikuwa mtu mwema, hakuwa mtu muovu. Alichokifanya mwanamume yule alikwenda mwenyewe mpaka supermarket akamfanyia shopping shekhe, akamletea chakula gunia, akamwambia dada, usipate shida, wakati wema bado tupo hai, chukua utakula na familia yako, na hii pesa itakusaidia. Basi mwanamke yule ikawa anakaa na familia yake pale, mume hayuko. Lakini siku anakuja yule mume, anakuta ndani ya nyumba bado kuna vile vyakula. Alichokifanya, alishindwa kuuliza kwa njia ya busara. Nini alikifanya? Alimchukua yule mwanamke, ikawa anamtandika na hivi vyuma vya madirisha hivi. Allahu akbar! Tangu mwanamke anapigwa ndani ya nyumba mpaka anakimbia kwa majirani, anaomba msaada, kamlaza chini, anamtandika na vyuma. Shekhe, nani aliyechangia mambo haya kama sio wewe mwanamume? Yule bwana akapata habari, kwa sababu ni jirani pia. Alipotoka anamuona yule mwanamke anavyotandikwa, akaenda kumshika, akamwambia, mimi ndiye ambaye nimemnunulia vitu hivi. Sasa kama una uchungu tuzichape mimi na wewe wanaume, sio kumtandika huyu mwanamke, tuzichape mimi na wewe. Na ukimwangalia jamaa, miraba minne shekhe, amejaa jamaa shekhe, kawa mdogo kama Piriton. Akaambiwa siku nyingine, wacha nikisikia huyu mwanamke umemgusa tukatoa chozi, siku hiyo ndo nitakufanya mishikaki. Mwanamume yule alienua mikono, baada ya hapo aliwajibika. Unaona haya matatizo. Lau kama huyu mwanamume ni mtu ambaye ni mbaya, kwa ule msaada aliyoutoa, basi ingekuwa kulipwa kwake ni mwili wa yule mwanamke. Sasa sisi wakati mwingine tunachangia zinaa ifanyike ndani ya majumba yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwaangalii wake zetu ipasavyo. Ndio hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walahunna alaikum rizquhun, na hao wanawake wana haki juu yenu ya kuwalisha, wakiswatuhunna bilma'ruf, na kuwavisha mavazi yaliyokuwa bora tena kwa wema. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1218. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2068. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, ana Aisha zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mama Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna Hinda binta Utbata qalat, hakika ya Hindu ambaye ni mtoto wa Utba, qalat, alisema wakati mmoja, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna aba Sufyana rajulun shahihun, Hakika huyu mume wangu ambaye ni Abu Sufyan ni mtu ambaye bakhili, ni mchoyo, ana mkono umekunja, haangalii familia yake vizuri. Walaysa li illa ma yadkhulu baiti, na sina ninachokipata isipokuwa kile ambacho kinachoingia kwenye nyumba yangu. Maana yake kile ambacho mume atanipa ndicho ambacho ninachokipata mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'rufi, chukua kinachokutosha wewe mwanamke pamoja na yule mtoto wako, lakini kwa wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anampa ruhusa Hindu aweze kuchukua kutoka kwenye mali ya mume wake pasi na ruhusa yake, lakini kile ambacho kitakuwa kinamtosha yeye na mtoto. Wapo wanaume shekhe wa namna hii shekhe, mwanamume anamuhisabia anachomtuma mke wake kila kitu. Kanunue tomato za 50 zitakuwa tomato kadhaa. Kanunue nyama nusu, kisha mwanamume yule anaikata ile nyama. Najua hizi nyama kuna pisi kadhaa. Baba we. Sheikh, huyu ndio mwanamke anaangaliwa Sheikh. Huyu ndio mwanamke ambaye ni haki yake kuhudumiwa kweli. Mwanamume wa aina hii si mtihani. Au anakwenda sokoni mwenyewe Sheikh, ananunua kila kitu, analeta ndani ya nyumba. Si vibaya we mwanamume kwenda sokoni na kufanya shopping kwa ajili ya mke wako, si vibaya, lakini ubaya wake unakuja wapi? Unaenda sokoni unanunua kila kinachostahiki, alafu unakuja nacho nyumbani, unamwambia mke wangu, unaona hiki nahitaji kiende mwezi mzima, sitaki kuulizwa. Mwanamke yule afanye juu chini, shekhe, ni kichache, lakini anajiminya, ende hivi arudi hivi mpaka kitoshee. Haifai kwa mwanamume kufanya jambo kama hili. Umeambiwa utoe kwa kadiri ya uwezo wako. Muangalie kwa wema yule mwanamke, jaribu kumweka kwenye mazingira mazuri mwanamke kama yule. Kwa hiyo hapa ukiangalia mume ambaye kidogo ni bakhili, anabanabana pesa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamruhusu Hindu aweze kutoa kiasi cha fedha kidogo kwenye ile mali ya mume wake, lakini ambacho kitamtosha yeye na yule mtoto wake. Isiwe ni israfu ya kwamba umeruhusiwa basi ikawa unazikwepa zote. Kama leo baadhi ya kina mama wamesikia hadithi hii, sasa isiwe chanzo ikawa tunaibiwa sisi wanaume, ya kwamba tumesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamruhusu mwanamke aliyekuwa mume wake bakhili kuweza kuchukua kinachomtosha, basi na wewe ukaingia pale katika ile akiba yako, kila ukija shekhe, mke wangu si zilikuwa 50 hizi, kwani hujasikia Ijumaa wewe? Tumeomba tuchukue kinachotutosha. Kila siku twala ugali tu hapa shekhe na kumbu na omena, wakati twatamani nyama, tumechukua bwana hizo za kutosha hizo. Ukipigwa usinitafute. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5364. Muslim kaipokea kwa nambari 1714. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi sahihi an-Nasa'i, utaipata kwa nambari 5435. Waqala Ibn Qudamata, Ibn Qudama na yeye amesema nafaqatu zawjati wajibatun bilkitabi wassunna wal ijma', kuihudumia familia yako we mwanamume, kuilisha, kuivisha, kuipa vinywaji vilivyokuwa bora, wajibatun, ni lazima, bilkitabi wasunnati wal ijma', kwa kupitia Qur'ani, hadithi na makubaliano ya maulama. Hauruki. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama, kitabu nambari 8 ukurasa 195. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah na yeye amesema yajibu ala rajuli, inamlazimu huyu mwanamume an yunfiqa ala waladihi, atoe chakula kwa mtoto wake, Wa bahaimihi, na vile vile mnyama wake, wa zaujatihi, na mke wake, biijma'i lmuslimin, maana yake kwa kukubaliana maulama wote. Nenda kwenye kitabu Majmuu lfatawa, kitabu nambari 8, ukurasa 535.